Baadhi ya viongozi nchini sasa wamemnyoshea kidole cha lawama Rais William Ruto kwa kutowachukulia hatua mawaziri wanaozembea kazini. Wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba na mwenzake wa Bumula Wamboka Wanami. Viongozi hao wameisuta serikali kwa kuwadhalilisha Wakenya wa kawaida baada ya kiwanda cha KEL cha kutengeneza mbolea kufungwa kwa madai ya kuuza mbolea ghushi. Wakizungumza katika hafla ya kuwapa ng'ombe kina mama huko Bumula, viongozi hao wameshikilia msimamo kuwa lazima waziri wa kilimo Mithika Linturi abanduke. Aidha, wamemsuta wabunge wenzao wakisema wametelekeza majukumu yao ya kutetea wananchi wa kawaida na badala yake kutetea serikali.
Nataka kusaidia Rais Ruto kwa sababu umeshindwa. Huyu mtu alikuwa kwa akalete sukari gushi ukamwacha. Sasa saa hii mbolea anaangamiza. We are a farming nation. Hapa Bungoma sisi tunategemea farming. Tuko na miwa, tuko na mahindi. Wewe wakati unaleta mbolea gushi unataka watu wetu wafanyaje? Unaangamiza kizazi chote.
Hatuwezi jenga Kenya kwa kufinyilia wananchi na kodi. Huwezi jenga Kenya kwa kufinyilia watu kwa pesa yao, mashamba yao, watoto wao.
Imagine serikali inajipanga, inaenda kucollect kinyesi ya farasi, kinyesi ya punda, inachanganya na mchanga, inawaletea kama mbolea. Hiyo ni serikali inafaa kuwa kwenye uongozi kweli?